Mi ninavyojua for sure mwanaume ni mwanaume. So whatever atakavyonipa, whatever nitakavyomzidi, kihela kinini, lakini mwanaume ni mwanaume, anapaswa kuheshimiwa, hata kwenye Biblia imeandikwa.
Bana, niko katika chuo cha maji bado na bado naendelea kufanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi wa hapa, na niko na Rema, niko na Brianna pia hapa tayari nishawanyaka kwenye kamera ya Student Connect. Nianze na nani? Mkono wangu wa kuume, si ndio? Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Lema.
Unasoma kwa ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Kozi?
Sanitation.
Sanitation ndio ikoje hiyo?
Sanitation engineering.
Ndio ikoje?
Kutibu maji taka.
Ah, yale maji unakuta ni machafu, maji ya mabibo ya.
Hata yale pa.
Hata huko juu pia kuna. Okay. Kwa hiyo yale unaweza kuyatibu yakawa mapya kabisa na tukayatumia kwa kinywaji. Kwa nini ulichagua hivyo? Nyumbani nini?
Amna, ni influence na kuangalia about future, huko future kama tunavyoona mazingira yanachafuliwa na nini, ila sasa hivi maji ukitumia yanaweza kuwa reused and reused and reused hivyo.
Ah, okay. Okay, asante. Madam, unaitwa nani?
Naitwa Brianna.
Brianna. Brianna unasoma kwa ngapi?
Mwaka wa tatu diploma.
Diploma. Kozi?
Water supply and sanitation.
Water supply and irrigation.
Yeah. Water supply and sanitation engineering.
Ah, ndio unajihusisha na nini?
Usambazaji wa maji.
Kwa nini utusambazie maji?
Na usambazia maji ili watu, unajua maji ni uhai. Kwa hiyo inabidi watu wapate maji kwa wakati sahihi na maji yanayotosha.
Wewe ndio utakuja kwenye kile kitengo unatucheleweshea maji miezi miwili, miezi mitatu, si ndio?
Ndio.
Okay, fine. Nataka tuzungumzie kuhusiana na ufanyaji wa biashara. Kuna maneno mengi sana kuhusiana na kwamba chuoni asilimia kubwa wanafunzi wanafanya biashara, na hii ni kwa sababu wanataka kujikimu, kujinini na kuendeleza na maisha. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ah, ina ukweli ndani yake, maana ni vizuri kwanza kujihusisha na biashara kama mwanafunzi.
Ni kweli.
Ndio.
Tuendelee.
Ni vizuri kujihusisha na biashara kama mwanafunzi wa chuo, maana maisha ya chuo kweli ni magumu, sikufichi ni magumu sana, ila unakuta mtu anafanya biashara ili kujikimu kidogo kiuwezo. Sasa wadada, ni vizuri kwa mdada ajihusishe na biashara, maana itamsaidia kuliko kukaa na kupiga umbea au kukaa na kutegemea mtu. Ni bora ajihusishe na biashara.
Wewe unajihusisha na biashara gani?
Hilo swali gumu. Mie ninatumiaga kipindi cha likizo kile ndo huwaga naenda kufanya kazi mbalimbali, hususan ususi mara nyingi.
Unasuka.
Yeah.
Lakini si unaweza ukafungua saluni yako, unaweza ukawa unasuka watu hostels na stuffs.
Of course yes, naweza, ila kwa huu mwaka una mambo mengi kidogo, siwezi nikafanya hivyo.
Lakini huwa unafanya hivyo. Maana wewe pia yani ni sio ni mbunifu, uko talented na unafanya, si ndio? Au kusomea ni talented.
Hapana, ila nimejifunza tu mtaani kwenye hiyo habari. Yeah.
Maisha magumu, unatakiwa uchangamkie fursa. Ngoja nije huku kwa Rema. Rema, unafanya biashara gani?
By the way, niwe mkweli, sijaanza kufanya biashara yoyote.
Lakini unategemea kuanza.
Ya, niko njiani kuanza.
Utafanya biashara gani?
Biashara nitakayofanya nahisi ni tofauti kidogo na mnazozijua nyie.
Mimi najua biashara gani leo. Unataka kuniingiza kwenye tena misukosuko.
Hata hizi biashara unazopitisha karanga na nini na nini hizo, yani differ from there. Ambazo biashara unategemea ni kuna kampuni fulani hivi ya New Life Business. Ehe, ndio nataka nikajoin na hiyo kampuni kuuza biashara, kuuza bidhaa tofauti tofauti. Hizo bidhaa wanauza online. Kwa hiyo mimi nitakuwa natumia muda wangu wa ziada ku brand bidhaa zangu, lakini sio nitakuwa natembea na bidhaa zangu mtaani.
Kuna muhimu gani sasa? Hem, tusogee hivi kidogo kwangu. Kuna muhimu gani sasa wa mwanafunzi kufanya biashara?
Umuhimu upo, unapunguza kwanza majukumu kwa mzazi, cha kwanza. Cha pili, una simplify maisha kwa hapa chuo. Hapa chuo kuna maisha magumu sana. Kuna gharama nyingi sana ambazo hata ukimwambia mzazi, mzazi anaona kama unamtapeli, lakini uhalisia ni kwamba wewe ndio unaona mwenyewe. Kwa hiyo ni bora ujiongeze kupunguza majukumu, maneno na nini, na pia una plan future.
Sio kwamba maisha ni magumu kwamba tunalazimisha kuishi kama Kajala, tunalazimisha kuishi kama Wema Sepetu, ndio maana maisha ni magumu.
Hapana, yaani automatically.
Yaani kweli kuprint kazi kweli ndio kuanza kufanya maisha yawe magumu, kuprint karatasi tatu.
Hapana,
Ugumu wa maisha ya chuo ni upi? Tuambie, tuseme kama kusema kweli.
ugumu wa maisha ya chuo uko kwenye swala la kula, yani actually hilo swala, yani unakuta chakula pale kinauzwa buku buku jero, ukiangalia kwa siku lazima unywe maji,
Lazima ule chakula na sio kila siku utakula wali maharage. Siku nyingine utaangalia kila siku utapita vyuku viko pale. Ah, yaani sio kweli.
Huo ndio ugumu wa maisha.
Eh,
Okay, it's fine. Nataka tuelekee sasa kwenye siku ya mwanamke ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 inafanyika kidunia hivyo. Sasa nataka wewe uniambie hapa, naanza na Rema kwanza. Ukisikia siku ya mwanamke duniani unapata taswira gani?
Uongo dhambi. Mimi sielewagi, nasherekeaga ila bado sijajuaga tafiti, sijajuaga kwa nini hivyo tu.
Kwa mfano siku, ni kama tu siku tuseme ni mfano wa siku ya birthday yako, huwa unapona inamaanisha nini? Huwaga unasherehekea nini?
Najivunia kuwa mkubwa, kuona kwamba na grow up, labda kuna changes zinatokea hapa na pale hivyo.
Basi na siku ya mwanamke iko hivyo hivyo. Kwamba tuna siku ya kukumbuka wanawake. Kama kuna sehemu tulikuwa tunahisi tumewasahau, siku ya kumempower mwanamke. Siku ambayo imewekwa maalum ili tuwakumbuke, si ndio? Wewe hujawa mwanamke lakini unaelekea kuwa mwanamke, si ndio? Bado ni binti. Kwa hiyo unapata taswira gani sasa ukisikia siku ya mwanamke?
Ni kama wanasherehekea kuhusu sijui kuseme
Kumkumbuka mwanamke.
ya.
Unafikiri mwanamke anatakiwa akumbukwe katika engo gani? Engo zipi ambazo unajua huyu mwanamke wakati wewe unajiandaa? Maswali ni haya. Engo zipi ambazo ukimpa kwamba mwanamke anatakiwa apewe hiki, apewe hiki, apewe hiki?
By the way, cha kwanza kuna kuzingatiwa hali ya kimaisha kwa upande wa uchumi, licha ya uchumi na mambo mengine katika jamii, kwa mfano kwenye semaga unyanyasaji ya. Kwa asilimia kubwa unakuta kuna baadhi ya wanawake katika jamii wananyanyasika. Sometimes kuna wananyanyasika sababu ya hali yao ya kimaisha, labda we tegemezi we nini hivyo. Ila kwa kuwa hivyo kuna kusherehekea, inabidi sasa wakumbukwe kwenye
Wasinyanyaswe, wapewe pesa.
wasinyanyaswe, wapewe mtaji wa kuwaboost ili waweze kufanya maendeleo yao.
Lakini sasa ngoja Rema, mimi nimemaliza na wewe. Wanawake tukiwapa hela wanakuwa na kiburi. Tukiwapa pesa, tukiwawezesha, tukiwapa magari, manyumba, wataanza kuwa na kiburi. Huu una ukweli kiasi gani?
mi sijawahi kupewa hivyo vitu.
Hujawahi kuwa na kiburi cha kupewa vitu?
Sijui kama nitakuwa na kiburi, sijui.
Kwa hiyo ukipewa hutakuwa na kiburi.
Ah, actually mi
Tufanye mpango mtu akupe tuone hicho kiburi utakuwa nacho.
ninavyojua for sure mwanaume ni mwanaume. So whatever atakavyonipa, whatever nitakavyomzidi, kihela kinini, lakini mwanaume ni mwanaume, anapaswa kuheshimiwa hata kwenye Biblia imeandikwa. Yeah, kwa hiyo mimi kiburi siwezi nikamletea imani, hiyo ni ngumu.
Atakuzaba. Okay, siku ya mwanamke tunataka tumpe vitu gani mwanamke ili tuwe tumemtimizishia mwanamke, tumemjaza. Mnawahi kipindi? Mnawahi kipindi? Naenda tulia hapa. Tulia hapa. Vitu gani tumpe mwanamke sasa ili tuwe tumemempower siku katika siku ya mwanamke? Kitu gani ambacho una miss? Unaona mimi nikipewa hiki na hiki na hiki na hiki natoboa.
Actually, mi bado sio mwanamke.
Nimetoa mfano wanawake. Wewe bado ni binti.
Eh, 'cause mi naona siku ya wanawake kitu ambacho wanapaswa labda kupewa au kufanyiwa, just wapewe tu ile respect ya kuwa mwanamke, respect ya kuwa mama.
Let's go.
Yeah, that's all. Yeah. Maana hela haiwezi ikatoa respect. Hela ni just thing ambayo inaweza ikaisha muda wowote. Yeah, that's all.
Thamani.
Mm,
Mtu ajue kabisa nina mwanamke, natakiwa nimsaidie, natakiwa nimsikilize kama mwanamke, a play part yake.
yeah.
Njoo uongee.